بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس عن نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم، ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان، أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. لقد أضل منكم جبلا كثيرا، لقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. صدق الله العظيم.
Jazakallahu alazim. Jazakallah Sheikh Ali Badawi. Sasa tunamkaribisha Ustadh Yassin Twaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Rehema na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie nasi tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tutakumbushana jambo moja. Jambo lenyewe linabeba kichwa cha habari khairun nasi inda alfitan, aliye bora wakati wa mitihani. Nani mtu bora wakati mitihani inapotokea? Ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu ni shahid yanayotokea duniani, ima katika nchi za Kiislamu au katika nchi za kikafiri, namna Waislamu kwa Waislamu wanavyodhulumiana, Waislamu kwa Waislamu wanavyouana, namna makafiri wanavyowaua Waislamu. Fitna wakati wa mitihani, nani atakayekuwa bora kutokana na muongozo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo kaipokea sahaba mtukufu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba khairun nas fil fitan, aliye bora kipindi cha mitihani, rajulun, ni mtu ambaye mu'tazilun fi badiyatihi, mtu kajitenga mbali kabisa. Kama yupo na mazra, yupo na shamba, anaenda shambani kwake. Huko shambani yuaddi haqi llahi alladhi alayhi, anatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda wa swala ukifika anaswali, Ramadhani ikifika anafunga, anapiga mahesabu ikiwa yupo na wanyama, je, wanyama aliokuwa nao wanafaa kutolewa zaka? Kama ndiyo, anatoa zaka, anajiepusha na fitna. Huyu ni khairun nasi fil fitan, huyu ni bora wakati wa mitihani. Ndugu zangu katika imani, hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayekaa akakaa nyumbani kwake ni bora kipindi cha fitna kuliko yule atakayekwenda kwenye fitna.
Muislamu anatoka nyumbani kwake anakwenda kushiriki fitna. Anajua sehemu fulani kuna matatizo, Muislamu anakwenda kushiriki, ima kwa kusema au kwa kuchangia kwa namna yoyote, au kwenda kuangalia tu. Yule mwenye kukaa nyumbani ni bora kuliko yule mwenye kwenda. Ndugu zangu katika imani, zama tulizonazo ni akhiru zamani, ni zama za mwisho. Ukisema haki unawekwa ndani, ikiwa ni katika nchi za kikafiri, hata katika nchi za Kiislamu. Fitna wallah. Ndugu zangu katika imani, wallahi ni mambo ya kusikitisha, lakini yote haya kutokea ni misdaq, ni kuthibitisha ukweli wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba aliacha anasema ya kwamba patatokea fitna, fitna zitatokea. Katika hadithi nzito anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba khamsun bi khamsin, ummati wangu ukifanya mambo matano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafanyia mambo matano. Khamsun bi khamsin, umma ukifanya mambo matano, Allah atawafanyia mambo matano. Umma, wanadamu wanapovunja ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anawasaliti, Mwenyezi Mungu anawaletea mitihani, wanauana wenyewe kwa wenyewe, wanafanyiana fitna wenyewe kwa wenyewe. Ni ahadi ngapi za Mwenyezi Mungu wanadamu tumevunja? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika surati Yasin, katika aya ambazo ametusomea msomaji, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. Alam ahad ilaykum ya bani adam, Mwenyezi Mungu akutoa ahadi kuambia wanadamu alla ta'budu shaytan, wasimwabudu shaytani. Kumwabudu shaytani kuna njia nyingi ndugu zangu katika imani. Angalia zama tulizo nazo, namna wanadamu wanavyoshindana katika kuingia kwenye njia ya Freemason kwa ajili ya kutafuta pesa katika uhai wa dunia. Mwanadamu yuko tayari kumtoa kafara mzazi wake ili apate pesa. Yuko tayari kumtoa mke wake ili apate pesa. Yuko tayari kumtoa mtoto ili apate pesa. Watu wanavunja ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataraji Mwenyezi Mungu atawafanyia nini? Ni mitihani juu ya mitihani ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, katika hii hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, khairun nasi fil fitan, mtu bora kabisa wakati wa mitihani ni yule ambaye amejiepusha. Kuna mambo katika sheria ndugu zangu katika imani, ikiwa wewe ni dai, wewe ni sheikh, ni mwalimu, ni ustadh, ni msemaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa fasaha ya kuzungumza. Ikiwa utaona ya kwamba maneno nitakayoyazungumza, ikiwa ni kwenye khutba ya Aljuma, ikiwa ni kwenye khutba ya Idi, ikiwa ni kwenye mkutano wa aina yoyote, haya maneno itakuwa ni sababu ya mimi kufungwa, kuwekwa ndani. Muislamu, jiepushe na haya maneno, jiepushe. Sio lazima uyaseme haya maneno, sema maneno mengine ambayo ndani yake hapatakuwa na matatizo juu yako. Na kujiepusha na hayo maneno sio kwamba wewe ni muoga, kwamba wewe unaogopa viumbe. Hapana, akhafu dararaini.
Unajiepusha na madhara makubwa ndugu zangu katika imani. Imezoeleka wallahi katika miji yetu, shekhe anapopanda kwenye mimbari ni lazima azungumze mada fulani. Kama azungumzi mada fulani anaonekana hamna lolote. Unazungumza mada ambazo ni sababu ya kuwekwa ndani, unawekwa ndani. Maamuma ambao walikuwa wanakupa hamasa wanafanya nini baada ya wewe shekhe kuwekwa ndani? Hamna lolote. Kila mmoja anakaa nyumbani kwake. Kwa nini ndugu zangu katika imani, zama za fitna ujiingize katika mitihani? Jiepushe, ndiyo salama. Angalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akizungumzia zile dalili kubwa kubwa za kiyama, dalili 10, mojawapo akija Masihi Dajjal, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtapomsikia Masihi Dajjal yupo sehemu fulani, wewe Muislam usende hiyo sehemu. Hata kama una imani usimfuati Masihi Dajjal, kusema ya kwamba hapana, mimi imani yangu ni madhubuti, hawezi akanipoteza. Usendi katika fitna. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba khairu nasi qarni thumma thani thumma thalith thumma yaji'u qaumun la khaira fihim. Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu nasi qarni, karne bora ni karne yangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma thani, kisha karne ya pili itakuwa ni bora. Thumma thalith, kisha karne ya tatu ni bora. Katika upokezi mwingine, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karne bora ni karne yangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha karne itayokuja, kisha karne itayokuja. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba thumma yaji'u qaumun, kisha patakuja kutokea watu la khaira fihim, hawana kheri hata kidogo. Kama ni viongozi hawana chembe hata moja ya huruma. Ua ndio itakuwa kauli zao, hakuna kheri hata kidogo. Ndio zama tulizonazo ndugu zangu katika imani. Ukitoa mawaidha, umemaliza kutoa mawaidha kwenye mimbari, unashuka juu ya mimbari kama ni imam, unawasalisha watu baada ya swala, unapanda gari yako unaelekea nyumbani. Kabla ya kufika nyumbani unakamatwa, unawekwa ndani. Kiongozi kaamrisha weka ndani. Patakuja kutokea viongozi la khaira fihim, hawana kheri, hawana chembe ya huruma. Wallahi akhiri zamani ndugu zangu katika imani, mwanadamu anaongea mambo ya Mwenyezi Mungu, Mungu kasema, mtume kasema, anafungwa. Akhiri zamani ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abdullah ibn Basr radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba khairu nasi man tala umru wa hasuna amalu, aliye bora miongoni mwa watu ni yule ambaye umri wake utakuwa ni mkubwa na mema yake yakawa ni mengi. Jitahidi ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa umri mkubwa, umekusha baligh, una miaka zaidi ya 30. Jitahidi mema yako yawe mengi. Katika hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wa sharru nas, mtu mbaya kabisa, man tala umruhu wa saa amalu, Yule ambayo umri wake ni mkubwa lakini mabaya yake ni mengi. Inafikia ukitajwa mbele za watu, mtu anasema angali hai tu huyo jamaa, bado hajafa tu. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Waislamu tuko akhir zamani, kila mmoja iangalie nafsi yake na wale anaowamiliki. Ndugu zangu katika imani, achana na aradhu nas, acha kufuatilia mambo ya watu. Tuko akhir zamani, mambo ya serikali achana nayo ndugu yangu Muislamu. Ikiwa hakuna kheri na maneno yako dhidi ya serikali, achana na mambo ya serikali. Dhulma ni kubwa ndugu zangu katika imani. Fanya ibada. Na ndugu yako Muislamu ukiona anatukana viongozi anafanya nini, mpe nasaha. Sio katika manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa, sio katika njia iliyokuwa sahihi. Kiongozi anapokosea watu wakakaa wakampandia juu ya mimbari, wakamtengenezea khutba, wakatukana. Madai wengine, mashehe wengine wanawataja viongozi juu ya mimbar, kisha nini? Kiongozi fulani ni dhalimu, ni dhalim, kafanya kadha kadha, huko juu ya mimbari. Kisha nini? Baada ya kumtaja juu ya mimbar, umeteremka juu ya mimbar, unawekwa ndani, umepata nini? Mwingine anakuambia nimeondoa munkar. Hapana. Hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kaipokea Imamu Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man raa minkum munkara, yeyote miongoni mwenu atakayeona munkar, jambo ovu, falyughayyiruhu biyadi, aliondoe kwa mkono. Linakuja swali, nani anayefaa kuondoa munkari kwa mkono wake? Sio kila mtu ndugu zangu katika imani. Hii ni hadithi, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapoona hadithi waulizwa na chuoni wa sheria, je, kila mtu anafaa kuondoa munkari kwa mkono? Hapana. Wenye kufaa kuondoa munkari kwa mkono ni viongozi. Kiongozi ndio anafaa kuondoa munkari kwa mkono. Wewe baba kwenye nyumba unafaa kuondoa munkari kwa mkono kwa sababu ni kiongozi, una uwezo. Lakini wewe mtoto unataka kuondoa munkari kwa kutumia mkono wako, aliyefanya munkari ni mzazi wako. Mnakula na mzazi wako, mzazi anakula na mkono wa kulia, anakunywa na mkono wa kushoto. Wewe mtoto unafahamu ya kwamba kula na mkono wa kushoto ni makosa. Sasa unataka kuondoa munkari kwa kutumia mkono wako dhidi ya mzazi wako. Unamwambia baba, ukirejea mara ya pili kunywa na mkono wa kushoto ninakupiga. Unataka kuondoa munkari kwa mkono? Hapana. Bali kinyume chake ndio sahihi. Mtoto anapokula kwa mkono wa kushoto, mzazi ana haki ya kumwambia ukila kwa mkono wa kushoto ninakuchapa. Yeye ndio ana sulta. Sio wewe mtoto kumwambia baba, baba ukila na mkono wa kushoto ninakuchapa. Hapana. Wewe hujaondoa munkar, bali umefanya munkari mkubwa zaidi. Ndugu zangu katika imani, mema ni mengi duniani ya kufanya. Wallahi abwabu alkhairati kathira, milango ya kheri ni mingi ndugu zangu katika imani. Ikiwa shekhe kiongozi, kusimama kwako juu ya mimbar ni sababu ya kuwekwa ndani, achana hizo mada, achana nazo, ongea mada nyingine ambazo ni za kheri. Wafundishe watu Qur'an, wafundishe watu dini, wafundishe watu swala. Mambo ni mengi katika dini ndugu zangu katika imani.
Lakini sio lazima mpaka kiongozi, mpaka shekhe uongee mada ambazo ni sababu ya kuleta madhara kwa wengine. Angalia nafsi za Waislamu namna zinavyouawa kila siku katika miji yetu, ni shahidi. Kila mmoja wetu ima kaona au kasikia namna Waislamu wanavyouawa na makafiri. Nini? Baadhi ya watu wana hamasa, ndugu zangu katika imani. Baadhi ya vijana wanataka kusimamisha dola ya Kiislamu, khilafatu islamia, utawala wa Kiislamu. Utawala wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani, una masharti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Nur kwenye aya 55 au 56, Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwenye hii aya sababu za khilafa, Waislamu wanapotaka utawala katika hii ardhi. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah Subhanahu wa Ta'ala katangaza la yastakhlifannakum, Allah atawapa utawala, Allah atajalia nyinyi mtakuwa makhalifa, lakini kwa masharti. Ndugu zangu katika imani, ni watu gani? Mungu amesema wa'ada Allahu alladhina amanu, wale walioamini. Imani ziko wapi ndugu zangu katika imani? Wallahi inafikia baadhi ya Waislamu ambao wanamiliki simu kubwa, Muislamu ndani ya simu yake kaweka picha za uchi, anaingia nayo msikitini, anataka khilafa ya Kiislamu. Muislamu ndani ya simu yake karikodi makate, picha za mapenzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anaingia nazo msikitini, anataka dola ya Kiislamu. Imani iko wapi ndugu zangu katika imani? Tunamfanyia shere mwenye istizai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah katoa ahadi lakini kwa wale waumini. Ndugu zangu katika imani, Shekhe anakuja msikitini anapayuka, anasema mpaka pofu zinatoka, lakini nenda nyumbani kwake, wallahi mke wake haswali, watoto zake hawasali. Shekhe anataka dola ya Kiislamu. Jana usiku mtu mmoja anaongea na Muislamu yuko Mombasa. Katika maongezi simu yake ameweka sauti kubwa. Baada ya kusalimiana na matatizo yaliyoko, yule wa Mombasa anamwambia huyu ambaye amempigia simu kwamba nilikuwa na rafiki yangu mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita. Huyu rafiki yangu alikuwa amefunga wa kiume, akakutana na msichana. Huyu msichana akamwambia huyu kijana wa kiume kwamba mimi nimekupenda, nataka tufanye mapenzi. Je, umefunga? Kijana aliposikia mapenzi akasema hapana, sikufunga. Msichana akamwambia kama hukufunga kunywa maji. Jamaa anachukua maji anakunywa. Baada ya kunywa maji, jamaa anamwambia msichana, nimesha kunywa maji, sasa tena tukafanye mapenzi. Msichana anamwambia hapana, nipo katika hali yangu ya kike. La ilaha illa Allah. Angalia imani zetu ndugu zangu katika imani. Ndio tunataka dola ya Kiislamu. Msiba ndugu zangu katika imani. Wallahi zama tulizo nazo ni khatira, ni hatari Waislamu. Ni zama ambazo aliacha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, Muislamu wa aina yoyote atakayeshikamana na mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anapata malipo sawa sawa na maswahaba 70.
Mtume sallallahu alaihi wasallam 70. Malipo yake ndiyo yule atakayeshikamana na mwenendo wa Mtume akhir zamani. Fitna, mitihani, kila mmoja iangalie nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, utawala ni dhamana ya hali ya juu. Kuongoza nchi Waislamu ni hatari. Wewe unamtukana rais hakufanya vizuri katika uongozi wake, wewe nyumbani kwako tu unashindwa kuongoza nyumba moja, itakuwaje nchi? Ndugu zangu katika imani, huyo kiongozi rais ataulizwa na Mwenyezi Mungu kivyake, na wewe utaulizwa kivyako. Kila mmoja ataulizwa kivyake. Ndugu zangu katika imani, hutaulizwa mambo ya mwingine, wewe utaulizwa umefanya nini katika hii dini ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Malik ibn Mighwal rahimahullah kutoka kwa Zubair ibn Adi anasema ya kwamba shakauna ila Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Hawa ni matabi'i walimfuata sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Kwa nini wanamfuata Anas ibn Malik? Wanakwenda kumshtakia kutokana na matatizo na madhila wanayoyapata kutoka kwa Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi. Hajjaji ni Muislamu, anaswali, lakini mambo yake yalikuwa ni makubwa, namna anavyowaua ndugu zake Waislamu, mpaka hawa matabi ambao wameishi pamoja na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanamfuata sahaba wa Mtume, wanamshtakia, huenda labda unaweza ukapata hal, ufumbuzi. Lakini angalia majibu ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu warda. Anawaambia, ndugu zangu, sikilizeni, sikilizeni ndugu zangu, hakuna siku itakayokuja isipokuwa ile ya mbele ni mbaya zaidi kuliko ile ya nyuma. Yaani jana itakuwa ni bora kuliko kesho, kesho itakuwa ni bora kuliko kesho kutwa. Mambo yatakuwa ni mabaya zaidi. Anas ibn Malik anawaambia wale matabi ya kwamba haya maneno nimeyasikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhiri zamani, ndugu zangu katika imani, angalia viongozi. Mtu yupo madarakani, baada ya muda mfupi, angalia tharwa, angalia mali anazomiliki, anawaibia watu. Baada ya muda anakufa, mali anaziacha, anakwenda kupambana na yale aliyoyafanya duniani. Wewe mtu wa kawaida unamsema yule kiongozi, wametuibia mali zetu, wamefanya nini, wanaibia serikali. Wewe ungelikuwa pale, wewe ndio ungelikuwa ni kiongozi, ungelifanya nini pale wewe? Huenda wewe ungelikuwa ni mbaya zaidi kuliko yule. Ndugu zangu katika imani, jiepushe Muislamu, usiingie katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Hakim, kaitaja Sheikh al-Albani katika Sahih al-Jami' kwamba al-Khawarij kilabu an-nar. Kuna kundi Waislamu, kuna kundi miongoni mwa makundi ya Waislamu yanaitwa al-Khawarij.
Al-Khawarij ni Waislamu, wanaswali, wanafunga, lakini sifa zao ni wale ambao kiongozi anapokosea tu wenyewe hawakubali, watamuondoa madarakani kwa nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kilabu nare, hao ni mbwa za motoni. Kiongozi anapokosea Waislamu, sio watu kufanya maandamano kumuondoa. Watu wakifanya maandamano, shari, madhara yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko maslahi, ndugu zangu katika imani. Imma akiwa kiongozi Muislamu, kiongozi kafiri, ikiwa katika kumuondoa yule kiongozi hakuna maslahi, madhara yatakuwa ni makubwa. Waislamu wajiepushe na hiyo hali. Angalia mambo yaliyotokea katika mji wa Sham, mji wa Syria. Mwaka wangapi Waislamu wanauawa? Kwa nini? Mambo ya khuruj, kumuondoa kiongozi kwenye madaraka. Angalia madhara yaliyotokea. Angalia mji wa Syria namna ulivyo, ndugu zangu katika imani, mudamara. Kila siku ni mabomu yanashuka tu, mizinga inapiga tu, watu wanakufa, wanawake, wanamume, watoto, misikiti yavunjwa kila siku. Watu wamefanya kunuti, Mwenyezi Mungu bado hajakubali dua zao. Watu wamefanya kunuti mpaka wakaacha. Hakuna manhaji sahihi, ndugu zangu katika imani, ambao watu wanafanya. Kutoka kwa kiongozi madhara yake ni makubwa. Itakuwaje katika nchi za kikafiri, ndugu zangu katika imani? Itakuwaje katika nchi ambazo Waislamu ni akalia, Waislamu ni wachache? Muislamu kama Muislamu yatakuwa uwe na tafakuh, utambue Muislamu haki zako katika nchi ambayo Waislamu ni wachache kuliko makafiri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra na Mi'raj, katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, kaipokea Imamu Tirmidhi na Imamu al-Hakim, hadithi kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullah katika Sahih al-Jami', kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dakhaltu al-janna, nimeingia peponi. Baada ya kuingia peponi, fasamitu fiha qiraa, nipo ndani ya pepo nikasikia Qur'ani inasomwa. Faqultu man hadha, nikamwambia Jibril alayhi salam, hichi kisomo cha Qur'ani ni nani huyu anayesoma Qur'ani? Jibril alayhi salam akajibu akasema ya kwamba huyu anaitwa Harith, Haritha ibn Nu'man radhiyallahu anhu. Hicho ni kisomo cha Harith ibn Nu'man. Harith yuko duniani, lakini kisomo chake, qiraa yake inasikika peponi, ndugu zangu katika imani. Harith kafanya nini? Haritha alimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vita zote katika uhai wake alishiriki Haritha radhiyallahu anhu. Haritha wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuoa mama yetu Safia radhiyallahu anha, Safia radhiyallahu anha aliyeishi katika nyumba ya Haritha radhiyallahu anha. Haya ni mema mtu anayefanya katika uhai wake. Unahofia ukisema maneno kadhaa itakuwa ni sababu ya kufungwa. Wewe Muislamu una nyumba, Nyumba yako ina vyumba vingi, chukua chumba kimoja, mwambie imamu wa masjidi, imamu wa msikiti, imamu wewe unapanga, achana na masala ya kupanga. Kuanzia leo utakaa nyumbani mpaka utapoondoka duniani. Fanya kheri. Milango ya kheri ni mingi ndugu zangu katika imani. Kutukana viongozi madhara ni makubwa. Achana na huyu mlango wa kutukana viongozi. Nunua majuzuu, peleka madrasa, watoto wasome Qur'an. Mambo ya kheri ni mengi, njia za kuingia peponi ni nyingi ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu anasema ya kwamba dakhaltu aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimeingia peponi. Fastakbalatni jariya, nipo peponi nikakutana na jaria, msichana, binti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza yule binti, wewe ni nani? Yule binti anasema huko peponi katika safari ya Israi na Miraji, anasema mimi ni mwanamke wa Zaid ibn Haritha. Zaid ibn al-Haritha radhiyallahu anhu arda, sahaba kijana mdogo, amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya dawa yake kukataliwa na watu wa Makka, Mtume anatoka Makka anaelekea Taif. Watu wa Taif hawakukubali dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakaanza kumpiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallama. Zaid ibn Haritha anachukua nguo yake anaziwia ili mawe yasimpati Mtume sallallahu alaihi wasallama, yampate Zaidi. Mwenyezi Mungu anamwandalia wanawake peponi. Milango ya kheri ni mingi ndugu zangu katika imani. Mashekhe zetu, walimu zetu wenye kutoa khutba, mawaidha ambayo ni sababu ya kuleta madhara kwa umma Waislamu, tuwape nasaha, tupeane nasaha. Huna uwezo wa kumfikia huyo shekhe, mtumie risala, message. Baada ya salam, shekhe, mimi ni ndugu yako katika imani, kutokana na hali tulionayo, tuko katika akhiri zamani, achana na hizi mada shekhe, usalama ni mdogo. Shekhe, unahitajika na umma, elimu yako watu bado tunaihitaji, achana na hii mada shekhe, ingia katika nyanja nyingine, ni bora kwako. Mpe nasaha. Madai wengi wamefungwa ndugu zangu katika imani. Acha nchi za kikafiri, nchi za Kiislamu, nchi za Kiislamu. Mtu mmoja ananiambia, tunasoma jamii ya Imam, mwalimu anaongea darasani mada ambayo inahusiana na viongozi. Muhadhara umemalizika, mwalimu anapanda gari anaelekea nyumbani kwake. Kabla ya kufika nyumbani, mwalimu anakamatwa, anawekwa ndani. Haya yanatokea katika nchi za Kiislamu, itakuwaje katika nchi za kikafiri? Ndugu zangu katika imani, tuko akhiri zamani Waislamu, akhiri zamani. Ukiona muda wa swala umefika, unaacha kazi zako, unaenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, mshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukiona wakati wa faragha uko chumbani kwako, huangalii makafi muharrama, picha za haramu, wallahi mshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuko akhiri zamani. Fitna Waislamu kwa Waislamu, makafiri dhidi ya Waislamu. Aina almafar, tutakimbilia wapi? Makimbilio ni kurejea. Tuangalie Mwenyezi Mungu kasema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini. Ndugu zangu katika imani, Waislamu, kwa kumalizia, Narejea tena kusema tupo akhiri zamani Waislamu. Kila mmoja miongoni mwetu aiangalie nafsi yake. Baada ya kuiangalia nafsi yake, waangalie wale anaowamiliki. Una mke, una watoto, jitahidi wawe katika mstari. Hao ndio watakaoulizwa siku ya Kiyama. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile alichochunga. Kiongozi ataulizwa kuhusiana na nchi nzima. Huyu kalala na njaa, wewe ni kiongozi, nchi ina mali, kwa nini analala na njaa huyu? Angalia nchi za Kiislamu, pesa zilizopo. Unapita barabarani unakuta watu wanaomba barabarani. Kiongozi lazima uulizwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini huyu anaomba na pesa zipo? Kwa nini huyu hana sehemu ya kulala? Wewe una kasru 100, mtu mmoja kasru 100, unalala sehemu ya mwanandani kama kaburi. Pesa unalimbikiza, raia wanakufa njaa. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu kiongozi. Na wewe baba kwenye nyumba utaulizwa na Mwenyezi Mungu, mke wako je ameswali? Watoto zako je wametekeleza ibada? Ndio utaulizwa. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda alipokuwa khalifa, kiongozi wa Islam katika mji wa Madina zaidi ya miaka 10, kana shadidun ala alula. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni mkali kwa viongozi wake, wale anaowateua, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Umar alikuwa ni mkali zaidi. Anaposikia kwamba kiongozi fulani kenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, anamuita, anamfanyia taaziri, anamwadhibu mbele za watu. Anaogopa asije akaulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema ya kwamba mimi niko katika mji wa Madina, ikiwa farasi itaanguka katika nchi ya Iraq, kuna shimo, farasi ikapita ikaanguka ndani ya shimo ikavunjika mguu, nitaulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kwa nini hili shimo sikuliziba? Iangalie nafsi yako Muislamu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu asamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao kuwa bustani miongoni mwa bustani za peponi. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufishe na kalimati tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah Ustadh Yassin Twaha. Sasa hivi kwanza tunamshukuru Ustadh kwa mawaidha aliyotupa leo. Inshallah tuizingatie inshallah.